Mwanadamu unakula, lakini unapokula swala la kukua si lako, ni la Mungu. Haleluya, haleluya. We kazi yako ni kula tu, na kuna vitu vingine wala havihitaji maombi. Ukiisha kula, swala la kukua ni automatic, ili mradi unakula vizuri. Haleluya. Ukiisha kula chakula, huna haja ya kwenda kuomba Mungu, naomba nirefuke, nisaidie nirefuke Mungu wangu. Sio kazi yako. Haleluya. Ukisha kula, kukua ni automatic. Sasa usipokula, swala la kukua usimlaumu Mungu kwa sababu hukula. Na ukiisha kula, hata jirani yako akusengenye vipi, hawezi kuzuia kukua kwako. Haleluya. Kwa sababu swala ukiisha kula, swala la kukua ni la Mungu, sio la jirani yako. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hata akuseme vipi, hata akusengenye vipi, hata afanye vipi, swala la kukua haliko mikononi mwa jirani yako, wala baba yako, wala mama yako. Ni swala la Mungu peke yake. Hata wazuie vipi hawawezi, hata wakufunge kamba kwamba usirefuke, utarefuka, ili mradi wamekuachia nafasi ya kula. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo unatakiwa ufanye wewe, na ukishayafanya mwachie Mungu. Haleluya. Mwambie jirani yako, kula ukue. Ukiisha kula, hata kama jirani yako hataki ukue, wewe utakuwa tu, kwa sababu si jambo lake, bali ni jambo la Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimtafuta Mungu katika maisha yako, yale ya Mungu hakuna awezaye kuzuia, maana yako mikononi mwa Mungu. Watake wasitake yatatokea, hata wazuie vipi yatatokea, hata waseme namna gani yatatokea, hata wakufunge kamba yatatokea, hata kama wakufunge ndani ya nyumba yatatokea, hata kama wakutupe ndani ya moto yatatokea, hata wakutupe kwenye tundu la simba yatatokea, kwa sababu si yao, ni ya Mungu peke yake. Haleluya. Mwambie jirani yako, kukua kwangu ni kwa Mungu, wala hakuna awezaye kuzuia. Haleluya. Hebu tusome Luka 19. Luka 19, anza pale mstari wa kwanza. Biblia inatuambia habari za Zakayo. Naye alipoingia Yeriko alipitia katikati yake, na tazama, palikuwa na mtu jina lake Zakayo, mkubwa mmoja katika watoza ushuru, naye ni tajiri. Huyo Zakayo alikuwa ni tajiri. Huyu alikuwa akitafuta kumwona Yesu ni mtu wa namna gani. Anamtafuta Yesu ajue ni mtu wa namna gani. Tajiri Zakayo asiweze kwa sababu ya umri wa watu, kwa sababu ya umati, samahani, kwa sababu ya umati wa watu, maana ni mfupi wa kimo. Zakayo alikuwa ni mfupi wa kimo. Tajiri anatafuta Yesu ajue Yesu ni mtu wa namna gani. Akatangulia mbio, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona, kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Akatangulia, alitangulia, akapanda juu ya mkuyu apate kumwona. Yaani hakukimbia mbio tu akitangulia, lakini pia akapanda juu ya mkuyu. Yeye ni mfupi wa kimo, lakini akapanda juu ya mkuyu ili apate kumwona Yesu. Na alitaka muone Yesu kwa kuwa atakuja kupitia njia ile. Na Yesu alipofika mahali pale alitazama juu. Sema Yesu alitazama juu. Yesu alitazama juu. Haleluya. Shuka upesi, kwa kuwa leo imenipasa kushinda nyumbani mwako. Akafanya haraka, akashuka, akamkaribisha kwa furaha. Hata watu walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Watu kwa wivu. Yaani Yesu anamwambia Zakayo, naenda nyumbani kwako, watu wananung'unika. Ukila watu wananung'unika, lakini matokeo ni ya kwako, sio ya kwao. Hata walipoona walinung'unika wote wakisema, ameingia kukaa kwa mtu mwenye dhambi. Zakayo akasimama akamwambia Bwana, tazama Bwana, nusu ya mali yangu nawapa maskini, na ikiwa nimenyang'anya mtu kitu kwa hila, namrudishia mara nne. Yesu akamwambia, leo wokovu umefika nyumbani humu, kwa sababu huyu naye ni mwana wa Ibrahimu. Kwa kuwa mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kile kilichopotea. Mwana wa Adamu alikuja kutafuta na kuokoa kila kilichopotea. Haleluya. Kula ukue. Haleluya. Neno la Mungu linatuambia habari za Zakayo ambaye alikuwa ni mtu mfupi, lakini alikuwa akiishi katika mji wa Yeriko, na mji wa Yeriko una historia nyingi sana. Yeriko ndio ulikuwa mji wa kwanza ambao wana wa Israeli wakati wanatoka Misri wanaingia Kanani, walipovuka mto Yorodani, ndio mji wa kwanza waliokaliko kanyaga wakati wanaingia Kanani. Haleluya. Zakayo alijua habari za Yesu. Haleluya. Alisikia miujiza ambayo Yesu alikuwa akitenda. Kwa hiyo naye pamoja na utajiri wake na alivyokuwa mtu wa heshima na alivyokuwa mtoza ushuru, lakini aliacha vyote hivyo akataka kujua huyu Yesu ni mtu wa namna gani. Kwa hiyo moyo wake ulikuwa na kiu, moyo wake ulikuwa na njaa ya kujua huyu Yesu. Haleluya. Alihitaji kushiba, alihitaji kuongeza imani yake. Haleluya. Kwa hiyo akakimbia mbio akitaka juu ya habari za Yesu. Anahitaji kushiba neno la Yesu, anahitaji kumjua Yesu. Haleluya. Lakini akaona watu wamemkabili na yeye ni mfupi, watu wamemzidi urefu. Haleluya. Akaona hapa cha kufanya, lazima nipande juu ya mkuyu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Zakayo alikuwa na kiu na njaa ya kushiba habari za Yesu. Alitaka kupata habari za Yesu. Kwa hiyo akajibidisha, akakimbia. Wapendwa, alivyokuwa akipanda juu ya mkuyu ilikuwa ni ishara ya kuongeza imani yake. Biblia inatuambia alikimbia mbio akawazidi wengine, na akaona bado ili kuzidi wengine katika kukimbia mbio haitoshi, akapanda juu ya mkuyu. Haleluya. Haleluya. Akapanda juu ya mkuyu. Kupanda juu ya mkuyu ilikuwa ni ishara ya kuongeza imani yake, ilikuwa ni ishara ya kupenda kushiba mambo ya Yesu. Haleluya. Na Yesu alipofika mahali pale, pamoja na kwamba aliona umati mwingi, aliona watu wengi, lakini alipoangalia akamwona Zakayo yuko juu ya mkuyu. Akajua hakika huyu ana shauku, anataka kula, anataka kushiba, anataka kujua mambo ya mbinguni. Na sasa ameongeza imani yake zaidi ya watu wengine, amekaa juu ya mkuyu. Haleluya. Ni nini kilichotokea? Yesu akamwambia, leo nitashinda nyumbani mwako. Haleluya. Haleluya. Kwa maana ufalme wa mbinguni umekuja ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Zakayo aliyekuwa mfupi, imani yake imeongezeka mpaka imemgusa Yesu. Na Yesu kati ya umati wote akachagua kwamba anaenda kushinda nyumbani kwa Zakayo. Haleluya. Watu wakaanza kunungunika, anaenda kwa mtoza ushuru, anaenda kwa mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako, kuwa ukue, kula ukue. Haleluya. Zakayo alijishibisha mambo ya Yesu, alijishibisha mambo ya Yesu, akakimbia mbio kuzidi watu wengine, na bado akapanda juu ya mkuyu. Haleluya. Watu wakaanza kunungunika. Wakati Zakayo anakuwa, Anakuwa mtu wa tofauti, imani yake inabadilika. Walivyosikia Yesu anaenda nyumbani kwake, wakaanza kunungunika. Oh, tazama anaenda kwa mwenye dhambi. Oh, inakuwaje leo aende kwa mwenye dhambi? Ukiisha kula, haijalishi watu walalamike namna gani, maadamu umejishibisha mambo ya Bwana, ni lazima utakuwa kiimani. Haleluya! Na Bwana atakuona wewe kati ya watu wengi, haijalishi wewe ni mfupi wa namna gani, lakini kiroho umekuwa, kiimani umekuwa, Bwana atakuona. Wakati wengine wamebaki chini kiimani, wewe ambaye umepanda, imani yako imepanda level ya mkuyu, Bwana atakuona tu. Yesu akipita atakuona tu, na maisha yako yatabadilika. Bwana atashinda nyumbani kwako, Bwana atashinda katika biashara yako, Bwana atashinda katika kila kitu unachokifanya. Bwana atajihudhurisha katika imani yako, atajihudhurisha katika huduma yako, kwa sababu umetamani kula kwa Bwana. Haijalishi watu walikuwa wananungunika vipi, haijalishi watu walikuwa wanasengenya vipi, haijalishi watu walikuwa wanapiga umbea wa namna gani, lakini ufalme umefika nyumbani mwake, kwa sababu Zakayo alikimbia mbio kuzidi watu wengine. Zakayo alipanda juu ya mkuyu akawa mrefu kuliko watu wengine, na sasa ufalme umekuja nyumbani mwake. Haijalishi watu hawataki, lakini mwana wa Adamu alikuja kutafuta kile kilichopotea. Haleluya. Mwana wa Adamu alikuja kutafuta kile kilichopotea na sasa amekipata. Haleluya. Hakuja kwa wenye haki, hakuja kwa wale ambao walikuwa wanamsengenya, kwa sababu wao walijiona ni watakatifu, waliona wameshiba, hawakuweza kukimbia, hawakupanda juu ya mkuyu, hawakuongeza imani yao. Na kwa hiyo Yesu hakwenda nyumbani kwao, alienda kwa yule ambaye aliongeza imani yake. Haleluya. Bwana anahitaji ashinde nyumbani mwako. Bwana anahitaji ushinde nyumbani mwako. Usiangalie watu wanasema nini, usiangalie watu wananungunika nini, usiangalie watu wanapiga umbea namna gani. Bwana yuko tayari kuja nyumbani mwako na mambo yatabadilika. Haleluya. Bwana akiingia nyumbani mwako mambo yanabadilika. Bwana akiingia nyumbani mwako vitu vinageuka, kwa sababu yeye ni Bwana wa mavuno, yeye ni Bwana wa mabadiliko, yeye ni Bwana anayeinua wanyonge kuketisha pamoja na wakuu, yeye ni Bwana anayebadilisha mioyo yetu na ni mfinyanzi wa nafsi zetu. Yesu akasema, ninyi mnanungunika nini? Kwani mnaposema oh, ameenda nyumbani kwa mwenye dhambi, ameenda nyumbani kwa mwenye dhambi, huyu ni uzao wa Ibrahimu, anahitaji kuponywa naye. Haleluya! Wewe na mimi ni uzao wa Ibrahimu, my brother. Wewe na mimi ni uzao wa Ibrahimu. Tunahitaji kuponywa, tunahitaji Bwana ashinde nyumbani mwetu, tunahitaji kuwe na mabadiliko katika uchumi wetu, tunahitaji katika afya zetu, tunahitaji huduma zetu zibadilike. Bwana ashinde nyumbani mwako. Tunahitaji kuongeza. Ukiongeza imani, Bwana atakuona. Bwana atakuona. Imani yako inatakiwa iongezeke zaidi na zaidi. Bwana hawezi kukupita. Bwana atakuona mahali ulipo, haijalishi ni umati wa namna gani. Bwana atakusaiti na atakuona jinsi ambavyo unataabika, unavyomtafuta Bwana. Unahitaji kuongeza imani yako ya kumtafuta Bwana, na Bwana hatakuacha, atakuona tu, wala hatakupita na wala hatakuacha. Kilicho kwako kweko ni kuongeza imani. Uongeze imani, unajilisha imani, unajilisha imani. Ukijilisha imani utakuwa kuimani, na wala mtu hawezi kuzuia. Wewe ukishajilisha imani kwa kusoma neno la Mungu, kwa kusikiliza neno la Mungu, kwa kuomba sana, jilishe imani ili uongezeke, ili ukue, na Bwana atakuona tu. Ukishajilisha, ukishaongezeka kiimani, Bwana hatakupita na Bwana hatakuacha, atakwenda kushinda nyumbani mwako, maana alikuja kutafuta na kuokoa kila kilichopotea. Bwana akifika nyumbani mwako, vyote vilivyopotea vitarejea.